Sawa. Mimi nikianza na hii Ruto should lower the cost of living. Bwana, hizo vitu ufanye nini? Utembie uchi, uende wapi? Or else ukienda TZ ndio utafaulu. Kama uko hapa Kenya, mimi kuna vitu zingine hata kama na support Raila Amolo Odinga, kuna sometime mimi naweza kushukuru Ruto sana. Masaa watu walikuwa wanaenda kwa barabara, si kwa ubaya, watu unasema ati songa songa, hakuna ubaguzi, kuna vile naongea mbaya kwa community zingine sijui nini. Mimi nashukuru Ruto sana. Hao wengine wanatoka, some people kutoka hapa Central walikuwa nasema hii maandamano ni ya Wajaluo, hii maandamano ni ya Western. Sasa saa hii kwa kikapu moja, kila mtu ana sink na Ruto, kila mtu amekamata, kila mtu amekamata Jaluo, amekamata Mkisii, amekamata Kikuyu, amekamata Mwestern, amekamata mpaka wa Coast. Watu wamewekwa kwa boat moja na Ruto ndiye driver, anaenda na watu Western. Akidecide watu watakufa pale, Wakenya wote wanaenda kufa pale na yeye mwenyewe. For example, kama uko kwa gari, umejua we uko nyuma, ujui brake imepotea. Nini tandboy na driver peke yake ndiye anajua brake imepotea. Ruto peke yake na Ruto na Gachagua na Raila anaona kwa umbali vile watu wanaenda kukufa. Unaona? Raila anaona hii kitu kwa umbali na Ruto ni driver, Gachagua ni tandboy. Sasa na huko pale ni mteremko. Umejua Wakenya wengine wanalala kwa gari hivi, ujui pale mbele kila mtu anaenda kukufa. Sasa hata mimi nimeshukuru kabisa. Ruto ongeza hizi vitu ndiye one day one time. Hata Raila Amolo Odinga pia amechoka na kubeba Wakenya. Sisi tumeshazoea. Hata seme gas ni pesa ngapi, nitang'ang'ana. Aseme unga ni pesa ngapi, nitang'ang'ana. Nikiona kama ni ngumu, one by one mpaka Migori. Kusema tu kweli, mimi nikiona kama maisha ni ngumu hapa, tunalima huko Nyanza. Hiyo ndio kwa sababu sisi bado tunashukuru sana. Hakuna siku utasikia hati sisi tunaomba mambo ya chakula. Mungu alikuwa anajua mapema hii government ya Kenya itafanya sisi vile wanafanya saa hii. Alikuwa anajua before. Kuna siku mtu atawin mara mingi Raila Amolo Odinga, lakini due to corruption hatapewa. So saa hii sisi tumepewa kila kitu. Kama ni chakula iko, hati si ninajigamba iko. Na uzuri pia sisi tunajua kuvumilia. Alafu kila kitu tuko nayo. Unaona? Hata tukidecide kurudi hizi manyumba zitabaki vacant. Na vile mimi naona kila mtu ataangalia nyuma ya ID yake hivi. Hakuna mtu atakulazimisha na kurudi nyumbani. ID utaangalia tu hivi. Ukipata imeandikwa Makueni, ukipata imeandikwa Coast, ukipata imeandikwa Western, ukipata Nyanza, ukipata Central, unauza plot yako na kuna mtu utauzia plot. Juu kila mtu ana pesa. Na mahali imefika tena. Saa hii kama unaenda kazi, nilisema jana, kama unaenda kazi, kaa ukijua kurudi umeshalipwa kufika tu hapa Jacaranda, hiyo pesa utagawia watu. Hakuna mtu atakubali kulala njaa na songa songa. Wewe ulienda kwa muhindi ukapata kadogo. Hiyo 1,000 utaweka 600 chini, 400 wengine kwa nyumba yako. Ukiingia tu hivi landlord pia anataka. Watu watapigana. Maisha imeenda juu. Hiyo ndio kwa sababu hata sasa hivi tunasema wacha Raila Amolo Odinga pia apumzike kidogo, huyu jamaa naone. Hata Ida akubisi na Raila. Si kila siku ni maandamano. Sasa hii imefika mahali utanipigia tu simu. Kile nisonga uko wapi? Tupatane pale tuende maandamano. Juu maisha ni ngumu. Kama ya kunyoa ndio hauna. Sasa ya kununua maji utapata.
Hata kondom inakosa bwana.
Second, mimi wacha kulia mambo ya Ruto. Foundation ya hii maisha mangumu hii ni Chebukati. Chebukati amedeiva, yeye ndiye tunaenda kwa hii barabara tukatan left. Kumbuka Waisraeli wakitoka Misri. Hii ni kama sasa tuko kwa barabara tunaenda. Tulianza vizuri, tukafika hapo katikati. Unaona?
Huku Waisraeli wakiingia katikati, huku ni mlima, huku ni mlima, pale ni bahari, huku nyuma wanajeshi wa Misri wanakuja. Yesu Mungu akaliza Musa akasema, Mungu, nitakufa na hawa hapa kwa msituni, tifanye nini? Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, uko na nini kwa mkono? Niko na bakora, fanya hivi. Raila Amolo Odinga alibeba Wakenya wote, Wakenya wote, Wakenya wote, mpaka hapa ndani hivi. Mpaka Martha Karua akasema tungekuwa na uwezo hii kitu tungetangaza. Mimi mwenyewe nilisema hii kitu leo tumechukua. Sijui Chebukati alitoka wapi. Chebukati akakuja akatangaza vitu zake. Sasa Wakenya tunakufa. Sababu gani tuende kwa Chebukati wote? Sababu gani? Mkenya bado anangoja ati nitapigwa risasi. Upigwe risasi na umeshiba. Waje kupigwa risasi na kuna njaa.
Pigwa risasi ukufe ukiwa umeshiba.
Wanaume wataoa. Wanaume wataoa saa hii. Utakula mchanga na bibi yako. Huwezi afford unga. Huwezi kulipa nyumba. Huwezi kulipa school fee. Bibi hawezi kuvaa. Utafanya nini? Eh? Lazima tufikirie mara mbili. Na maliza. Lazima tufikirie mara mbili. Mtu anakudanganya mambo ya gas. Bwana Ruto anadanganya. Umejua Ruto, mimi kitu nasemanga kisonga songa, mali unaweza kudanganya mtu ni ufaulu.
Danganya.
Na mali unaweza kudanganya mtu ni ufaulu. Lakini songa songa hapo tunafaulu na niko na 100% mimi nafaulu, hata kunipea Ida Odinga nitafaulu hapo. Ni kudanganya msichana peke yake. Msichana ukimwambia ukweli atakuacha. Sasa for example, unamwambia nitakupea 500 na unajua tu vizuri jua kali wendi. Mwambie nitakupea 500, ukikosa 500 piga simu ya mama. Leo hatujalipwa na mwindi, lakini kuna ka 200 chukua hata kuacha. Lakini ukimwambia tu kweli hauna, atakuweka kwa blacklist. Sasa kitu lazima mjue, Ruto ameshaweka Wakenya kwa blacklist. Alianza hati gasi iko. Mwezi wa sita tuna approach, hakuna. Akasema akibeba Biblia tu hivi akiweka chini 70, hakuna. Sasa hii anasema mambo ya manyumba. Yawa, nyumba. Nyumba. Nani atakupea nyumba yake?
Ashindwe.
Mara ya mwisho ya mwisho. Tukianga hii mambo ya Ogolla. Mimi ningekuwa Ogolla. Ogolla hii kitu chukua. Maisha yako iko hatarini. Ruto alitangaza tu jana. Hati Ogolla alikuwa anataka kuchukua nyama kwa mdomo yake. Bwana Mr. President, kuna pole, mimi sifai kukuita president. Mr. Ruto, kuna vitu zingine unafaa uongee mbele ya watu. Aliongea kitu mbaya. Kwanza unafaa apologize. Huwezi sema kitu kama hiyo. Ogolla, ningekuwa wewe, kama mimi kama songa songa hivi saa hii, mimi ndiye ningekuwa rais. Uko na mamlaka ya kufanya mambo. Sababu gani usifanye? Hawa Kenya wanakungoja. Saa hii, hata saa hii Ruto, kama unataka kujua Wakenya wakupendi, Ruto jaribu kufe na urudi kesho. Ruto jaribu tu kukufa saa hii na arudi kesho. Atapata kama sisi tuna celebrate Mungu, Mungu, huyu jamaa amefanya vizuri kukufa. Asanteni.